Mtazamaji wa Songwe TV, tukiripoti moja kwa moja mechi ya ligi kuu ya NBC kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na KMC. Mbele yetu hapa tunaye mmoja ya mashabiki wakubwa wa klabu ya Yanga. Tuambie, mechi umeitazamaje kwa siku ya leo?
Mechi ni nzuri na katika mechi bora nafikiri hii ni mechi bora. Mmeona mpira unaonekana, wanacheza, magoli yanafungwa kiuwezo. Nadhani KMC walijipanga, lakini bahati mbaya wanacheza na timu ambayo ni timu bora kwa msimu huu ya NBC. Siri ya mafanikio ni muunganiko wa wachezaji, vile vile na kujituma kwenye mazoezi, kwa sababu toka tumeanza NBC Premier hatujafungwa mechi yoyote ile. Kwa hiyo ukisema nini kimewaponza, ni mwendelezo tu wa ushindi kwa timu ya Yanga. Timu ni bora kwa msimu na hatutegemei kufungwa, tutabeba ndoo bila kufungwa.
Leo nimeona Yanga amefanya tukio la kihistoria kabisa ambalo halijawahi kufanywa na klabu nyingine yoyote. Umelipokeaje na lina hisia gani ndani yake?
Ni mwendelezo kwenye matukio ya Yanga, kwa sababu kabla mechi juzi tulikuwa kwenye kutoa misaada kwa wasiojiweza mahospitalini. Kwa hiyo ni mwendelezo, ni kawaida kwa klabu ya Yanga kufanya hivyo, kwa sababu ndo timu mama katika nchi hii.
Naona kuna mshabiki mwingine amechangamka kweli kweli hapa. Tunaomba tuambie jina lako na hisia, una hisia gani kwenye mchezo wa leo?
Kwa majina anaitwa Tino Jafari, mwananchi original. Hapana, Yanga inatupa raha. Yaani tuna enjoy. Mimi nasema hizi jezi zimewaponza.
Unawaambia nini wale mashabiki wa timu pinzani ambao mnawania nao ubingwa wa NBC Premier League?
Tunasubiria mechi mbili tu tutangaze ubingwa, ambao ni ya Simba mwenyewe, tutakula nyama, na Azam tutalamba lamba lamba.
Mechi gani na mechi gani? Ehe.
Umezungumza kauli kwamba KCMC wameponzwa na jezi yao. Hebu tuambie ni kwa namna gani?
Wameponzwa zile jezi. Kwanza walikuwa na mdomo, hawa wapinzani walikuwa na mdomo, angalia mwenyewe jezi yao ile imewasababishia. Ile jezi yenye nyeupe na damdamu ile imewasababishia kwamba lazima tuwape kipigo, ndio maana wamekula kipigo.
Baada ya mechi kuna mechi na Azam. Baada ya mechi ya Azam kuna mechi na Simba. Je, Yanga mmejipangaje kukabiliana na hizi mechi ambazo tunaamini ndizo mechi ngumu zilizoko mbele yenu?
Yaani ndio maana nimesema tunasubiria mechi hizi mbili tutangaze ubingwa, kwa sababu mechi ya Azam tutakula lamba lamba, hatutamwacha.
Kumekuwa na maneno mtaani kwamba Yanga watashinda ubingwa wa mwaka huu pasipo kupoteza gemu hata moja. Je, lina uhalisia gani hilo jambo?
Hiyo ni uhakika, kwa sababu umeona we mwenyewe mchezaji anapoingia uwanjani, mfano kama Mayele, Mayele hata akisinzia goli linaonekana lilipo, hakuachi salama.
Lakini tunaambiwa Dr. Khalid Aucho amegoma kwa sababu ya mkataba wake, kwa mambo ya kimikataba na kimishahara. Je, hilo mnatuambiaje? Na mlimfahamisha kama kuna hela?
Hayo ni maneno ya wapinzani, lakini kwetu sisi Aucho yuko kazini muda wote.
Maneno ya wapinzani kazini. Hatumuoni kwenye mazoezi, hatumuoni uwanjani.
Alikuwa na majeraha kidogo tu, lakini atarejea muda sio mrefu.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea mechi mbili hizi ngumu kati ya Azam pia na mechi na Simba? Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Mimi mashabiki wa Yanga nawaambia watembee kifua mbele.
Tembea kifua mbele.
Hawa timu zilizobaki hizi mbili ambazo tunategemea kutangazia ubingwa kwetu sio lolote.
Umejisajili lakini
Nina kadi yangu inakuja muda sio mrefu.
namba ngapi?
Namba sijapewa bado kwa sababu katibu yuko Dar es Salaam. Siri ya mafanikio ni kujituma. Hii timu inacheza kitimu. Yaani hii muunganiko wa pale katikati kuna Faisal, mbele kule kuna Mayele ambaye muda wote, yani nimesema muda wote hata akisinzia yeye anaangalia goli liko wapi. Kwa hiyo mabeki wanachanganyikiwa.
Leo hajafunga Mayele leo.
Sasa ile reflection ni nini? Ni goli lake lile.
Hajafunga.
Hujaiona reflection ile?
Ile goli kwa mujibu wa vyombo vinavyohusika kwa maana ya bodi ya ligi, naona wameshakabidhiwa Chikupe.
Hujaona tumepiga hii? Wewe hujaona?
Sawa, amepiga kile goli la Chikupe. Kwa hiyo Mayele anaonekana rekodi za Mayele zinabaki kuwa na magoli 10 msimu huu mpaka sasa hivi.
Ile letu. Ile ni reflection ile. Sawa, ni reflection. Lakini yeye amefanyaje bana?
Au yeye ndo amesababisha.
Amesababisha.
Sawa sawa. Tulikuwa na mashabiki, baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga hapa ambao walikuwa wakifuatilia mechi baina ya Yanga na KMC, vijana wa Kinondoni aka Kino Boys, kutoka hapa ukumbi wa High Class. Mimi ni mwanamichezo wako Mandela Shomi Mtaki.